Changamoto zilikuwepo nyingi, ingawa kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yangu, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu anionyesha sehemu sahihi kwangu katika maisha yangu ni Simba Sports Club. Naweza kusema kitu kimoja, najisikia fresh sababu mimi ni mchezaji na bado na umri mdogo, bado napambana. Kikubwa ni juhudi na kuonesha nini ambacho mwalimu wangu anahitaji hasa ninapokuwa ndani ya uwanja. Mpira ni maamuzi na nacheza mpira ni kama kazi yangu mimi, sababu kuna familia ambazo kuna familia zinanitegemea, kuna wadogo zangu, kuna mamangu mkubwa ananiangalia mimi, umeona. Mwisho wa siku mpira nacheza kama kazi. Ya, kwa sehemu sahihi ya maisha yangu mimi niliona ilikuwa ni Simba Sports Club na ndio maana mpaka leo niko Simba Sports. Changamoto ipo kubwa sana. Emmanuel Okwi, John Bocco, Meddie Kagere ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye uzoefu tofauti na mimi. Mimi ndo naanza mpira. Kwa kikubwa ni muda na juhudi, kujituma. Mwisho wa siku Mungu atasaidia, kila kitu kitakaa sawa tu. Si mimi chochote, yeye anafurahia maisha ya Simba, kwani maisha ya Simba kwangu yamekuwa ni maisha bora na ni maisha mazuri. Yeah.
Nafikiri Simba itakufikisha wapi?
Mungu akisaidia atanifikisha mbali. Ndoto yangu kubwa ni kucheza professional player. Ni maamuzi tu kama nilivyofuga dread na nimeamua kuzinyoa, kubadilisha muonekano, muonekano tofauti. Kwa ni maamuzi tu ambayo nimeamua kuzitoa dread nibadilishe muonekano. Hapana, hazikunipotezea mashabiki. Kwani bado mimi ni Adam Salamba, sijabadilika. Kilichobadilika ni mimi kutoa dread tu basi. Mimi sidhani kama muonekano unakuwa na tatizo, hapana, muonekano hauna tatizo. Ila nimeamua kubadili muonekano, niweze kuwa tofauti, nimeamua kuzitoa dread. Maisha yangu ndani ya Simba namshukuru Mungu, maisha yangu mazuri, naishi vizuri. Maisha yangu hapo safi kwa kweli ndani ya Simba, namshukuru Mwenyezi Mungu na naamini nipo sehemu sahihi katika maisha yangu. Naweza kusema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani ni jambo la heri, na ndoto yangu kubwa mimi ni kucheza timu kubwa Taifa Stars. Na naamini muda ukifika Mungu atasaidia, nitacheza. Kikubwa ni kupambana, kuonyesha uwezo, ndio kikubwa zaidi nadhani kinaweza kufanya. Na umri mdogo, nafasi yangu ipo tena kubwa tu. Kikubwa ni kama nilivyosema, ni kuonesha juhudi, kujituma, kufunga sana magoli. Ndio kikubwa, ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kikanisaidia. Kwanza nashangaa mtu labda atakayesema hivyo kwamba mimi mkubwa. Unajua wengi hapo wanaangalia pengine umbo langu ndio linawatisha. Lakini mimi ni kijana mdogo, umri wangu naufahamu mimi, anaufahamu babangu, anaufahamu mama yangu. Wewe ukisema mkubwa unakuwa unakosea kwa sababu umri wangu unakuwa ufahamu. Kujituma zaidi hasa nilipokuwa uwanjani, kufunga magoli, kuonyesha uwezo, ndio kikubwa kilichonifanya mimi nije Simba. Silaha yangu mimi nadhani kubwa ni spidi, nguvu, uwezo wa kukaa na mpira, pia na kujua kufunga kama striker. Tupo vizuri, mwalimu anatuandaa vizuri kwa ajili ya mchezo tutakaocheza Burundi. Wachezaji wote wana hamasa, yani tupo vizuri, tunafanya mazoezi vizuri. Nadhani kuna kitu ambacho tutaenda kukifanya tukienda Burundi. Mungu atasaidia, nadhani tutaibuka na ushindi tu. Nachoambia mashabiki tu waendelee kutusapoti, waendelee kuwa pamoja na sisi. Sisi tupo nyuma yao, hatutawaangusha, tutajituma kadri ya uwezo wetu. Ni kucheza professional player nje ya Tanzania.
Ndio Tanzania. Timu gani unaitamani sana huko
Natamani sana timu yoyote ambayo itakuwa tayari mimi timu yoyote itakayokuwa tayari kuhitaji huduma yangu, na mimi nitakuwa tayari kwenda kuitumikia ila nje ya Tanzania. Kwanza huwa naamka asubuhi saa 11, nafanya mazoezi, napiga zangu push up, napiga abdominal. Nikimaliza hapo naenda kuoga, naswaki, kisha swaki, natengeneza chai, nakunywa chai. Kama ni siku ambayo mazoezi, naenda mazoezi. Nikirudi kutoka mazoezi, nafika napumzika, nasikiliza muziki. Napenda sana kusikiliza muziki ninapokuwa nyumbani. Nasikiliza zangu muziki, ifika mchana napika chakula, nikishamaliza kupika, nasikiliza muziki, napumzika, nalala mpaka saa 9 najiandaa kwenda mazoezi. Baada ya mazoezi narudi zangu tena ndani, nasikiliza muziki kama kawaida. Napenda sana kusikiliza muziki ninapokuwa kwangu. Baada ya muziki natengeneza chakula cha usiku, nikishakula saa 3 naingia kulala. Kwa kiasi kikubwa sana, kwani kuna vitu ambavyo mwanzo nilikuwa sina, saizi ninavyo, vitu vingi tu, na maisha yangu ya Simba kwa kweli yamekuwa mazuri sana, namshukuru Mungu, na Simba ni sehemu sahihi katika maisha yangu. Kwanza Naweza kusema kitu kimoja, kocha Adel ambaye ni kocha wa viungo ni mwalimu ambaye huwa ananipa hamasa sana, hasa ninapokuwa nafanya warm up. Anaamini uwezo wangu, huwa ananipa maneno ya hamasa kwamba Adamu anaamini uwezo wangu nina kipaji, umeona. Na huwa ananiambia sasa leo unaingia unafunga goli, ukifunga goli naomba uje kwangu, na ndivyo na mimi ninavyokuwa nafanya. Yaani kweli, maana ni kocha ambaye kwa kweli ananipa hamasa sana. Huu moto hamna kuuzima. Ni mpaka tunabeba kombe, hamna mtu wa kuweza kuzima huu moto. 100% tupo vizuri, tupo vizuri Simba, tupo vizuri. Tulijisikia vibaya sana, tulijisikia vibaya sana wachezaji wote, kwani hatukupenda kupoteza ule mchezo, lakini mwisho wa siku inakuja ni football, ni mpira, na mpira una matokeo aina tatu. Kila mtu, yani kila mtu, kila mwanaume ni lazima ikifikia muda ataoa. Na mimi ikifikia muda nitaoa tu, nitakuwa na familia, nitakuwa na mke wangu, hivyo.
Unamzungumziaje Mbwana Samatta?
Mbwana Samatta ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anayejielewa, ni mchezaji ambaye anajituma. Napenda sana siku moja nije kuwa kama yeye. Naheshimu sana uwezo wake. Yupo vizuri kwa kweli brother, ni mtu ambaye namkubali na respect sana brother. Atafika mbali sana, Mwenyezi Mungu amsaidie, atafika mbali sana. Kikubwa ni pumzi na uhai basi, lakini atafika mbali sana, naamini hicho kitu.
Kila mtu ana role model wake katika kitu anachokifanya. Wewe role model wako ni nani? Nje au mbele?
Nje mimi nampenda Ronaldo. Nampenda Cristiano Ronaldo.
Ndani?
Ndani kwa John Bocco nilikuwa nampenda toka nikiwa na umri mdogo, natamani nicheze kama yeye. Namkubali sana brother, namkubali sana. Anajua mpira, anacheza vizuri, anajua position vizuri, anafunga magoli mazuri. Ni mtu ambaye anajituma sana, mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye anajielewa. Napenda sana na mimi siku moja nije kuwa kama yeye. Namheshimu sana, namheshimu sana brother, anajua. Hapana, mimi sijisikii kwa kweli. Ndio jinsi nilivyo tu. Toka nipo zangu nyumbani, nipo timu yangu ya kwanza kabisa inayocheza, mimi ndio jinsi nilivyo tu. Na sijui kwa nini labda watu wanasema mimi najisikia kwa kweli. Yaani sifahamu kwa nini wanasema hivyo. Lakini ndio jinsi mimi ndivyo tu. Sina tofauti yoyote, mimi ni mtu wa watu, naongea na kila mtu, napenda kucheka na kila mtu, namsikiliza mtu yoyote, hata akiwa mdogo ananishauri namsikiliza. Mimi sijisikii, nipo fresh kwa kweli. Unajua kila mmoja anakuwa na tabia yake. Lakini Salamba kama Salamba jinsi alivyo ni mtu wa watu, naongea na kila mtu. Haijalishi labda huyu yuko vipi, yuko vipi, lakini naongea na kila mtu, napenda kusikiza ushauri wa yoyote ambaye atakayenishauri. Nipo tayari kupokea ushauri wake. Shukrani sana. Amina, amina, shukuru sana.